Mimi naitwa Hussein Mohamed. I think haya maonyesho ni kitu kizuri kwa watoto, naongeza confidence ya watoto, kuwafanya wao wabunifu, kuelewa mambo mengi ambayo yanaendelea duniani. I think ni kitu kizuri sana kinawaandaa watoto kwa ajili ya kujenga uwezo wa kutatua mambo mengi ambayo yanatukabili sisi kama wanadamu katika maisha yetu. Ingekuwa vizuri kama serikali ingetilia mkazo jambo kama hili, kwa sababu kama unavyojua tuna uhaba mkubwa sana wa wanasayansi. Watu wengi ambazo wanafanya hizi shughuli wanatoka nje, kwa hiyo ni vizuri kuanza mathalan kama masuala ya umeme, masuala ya IT, masuala ya afya, masuala ya ukandarasi. Kweli tuna wakandarasi wetu, lakini ni vizuri tukapanua wigo la wakandarasi wengi ambao ni wazao. Kwa hiyo I think hili jambo ni jambo zuri kuliko kuwakazania watoto masomo ambayo ni ya kinadharia zaidi, kuliko kuwakazania watoto kwenye masuala ambayo ni ya kinadharia, ni vizuri kuwaelekeza kwenye masuala ya sayansi. Jambo ambalo lingekuwa zuri ni kwamba hivi vitu sidhani kama vinachukua gharama kubwa. Nadhani hata kwenye shule za serikali ni mambo ambayo yanawezekana, ni kuwa tu na ule utashi na kuamua kufanya mambo, lakini mimi nadhani kwenye shule zote both private na shule za serikali hili jambo linawezekana kabisa, kwa sababu sidhani kama ni jambo ambalo ni la gharama sana.
Jina naitwa Mr. Hassan Masawe, ni Academic Coordinator wa Genesis Schools. Tumekuja kusherekea maonyesho haya ya sayansi na teknolojia, kwa sisi tunaita ni Genesis Science Project Fair. Tunafanya hivi kwa sababu kama ilivyo tamaduni yetu, tunaamini kwamba katika ndani ya hawa watoto kuna jambo ambalo linabidi livumbuliwe, kuna jambo ambalo linatakiwa listawishwe, na katika hilo linalotakiwa kustawishwa ni ubunifu, ni kuwa na uwezo wa kutambua matatizo ya sio tu Tanzania bali dunia, na kuweza katika fikra zao kutengeneza taratibu za kisuluhisho kuweza kusaidia matatizo hayo yaondoke. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wamefika hapa, wadau wote wa elimu, leo tumekuja kusherekea Genesis Project Fair. Wanatakiwa wawe confident, wanatakiwa wawe responsible, wanatakiwa wawe innovative, wanatakiwa wawe engaged, wanatakiwa wawe reflective. Kwa maana yake ni kwamba wanatakiwa wawe na uwezo wa kuonyesha au wa kuingia katika tasnia yoyote na kuweza kuhimili na kuweza kuifanyia kazi. Pia wanatakiwa wawe innovative, kuweza kuleta ideas mpya, kuweza kuleta ideas za kibunifu ili kuweza kusuluhisha matatizo ambayo yana kabili, not sio wao peke yao bali jamii kwa ujumla. Kwa hiyo hichi tunachokifanya leo ni kuweza kuwapa hiyo nafasi ya kuweza kufanya hivi vitu sio kinadharia tu bali kivitendo. Kwa hiyo kila mwaka tunakuaga na hii project fair kuwaongezea hawa watoto kina na kina kila siku ili waweze kuleta kuonyesha talanta zao katika kuonyesha kazi za kibunifu.